Asifiwe. Wangapi wananisikia japo kwa mbali? Bwana asifiwe. Jana tulikuwa na somo zuri lilikuwa likieleza habari ya malezi, lakini leo nikakwambia tutakuwa na somo la masuala ya bajeti. Lakini kabla sijaenda katika somo la leo, kuna aliyenitumia jumbe, aliyenitumia swali. Anasema, mwinjilisti, mke wangu huniambia mambo yake kwa maneno ya mafumbo ya lugha na vitendo. Nyimbo za majuto na mafumbo. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani hana uwazi. Yeye anaimba tu nyimbo fupi fupi za mafumbo mafumbo. Sasa hili litakuwa ni somo la kesho ambalo linaeleza masuala ya mawasiliano kati ya pande hizi mbili. Bwana asifiwe sana. Na hivyo leo nikukaribishe katika mfululizo wa masomo yetu masuala ya budget. Budget imekuwa ni changamoto kubwa hasa katika ndoa. Na ndoa nyingi zinakuwa na changamoto kwenye upangaji wa bajeti. Na hivyo tunapitia katika ugumu. Na hili tayari limekuwa ni tatizo la kifedha. Kwa sehemu kubwa tatizo hili huchangia nalo linapelekea uvunjikaji wa upendo ndani ya familia, ndani ya pande hizi mbili. Kwa nini basi inakuwa hivi? Kwa sababu analoliamua baba ndilo hilo, analoliamua mama ndilo hilo. Haijalishi kwamba wote huenda ni wafanyakazi au wote sio wafanyakazi, lakini kale kakipato kadogo anakokapata hawawezi kukaa pamoja kukapangia. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa staili hiyo tayari tunaona kana kwamba tayari upendo wa hawa watu unapungua. Unapungua. Na licha ya kupungua tu unaingia hatarini. Nyumba isiyo na baraza la maamuzi na mafanikio juu ya fedha ni nchi isiyo na bunge wala baraza la mawaziri. Hello? Bwana asifiwe. Kwa ni lazima pamoja na kipato ambacho mnakipata, ni lazima mkae mpange bajeti zenu, mwanze na kipi mmalize na kipi, mwanze na hichi mmalize na hichi. Sasa ikashindikana kupanga bajeti vizuri kwa pande hizi mbili, tayari hii imekuwa ni changamoto. Maana nyingine ni kwamba upendo unaanza kupungua. Upendo unaanza kupungua. Na utaniuliza baadaye kidogo kwamba ni kwa nini unasema upendo unaanza kupungua. Nitakueleza kwamba ni kwa nini upendo uanze kupungua. Nitakueleza. Nitakueleza kwa nini upendo uanze kupungua. Hivyo basi ni lazima watu hawa wawili wakae kupanga bajeti. Na wanapokaa kupanga bajeti ni lazima mama ajue baba anapata kiasi gani cha fedha, na baba aelewe kwamba mama anapata kiasi gani cha fedha, ili sasa wanapokaa katika hili bunge sasa la kuweka mipango ikae vizuri, wanapanga bajeti iliyo kamili. Wangapi kidogo tunaelewana? Wanapanga bajeti iliyo kamili, bajeti ambayo ndani yake haina mashaka. Lakini jambo lingine, usitolee fedha kibindoni. Bajeti, unapoenda kuipanga bajeti, Kwa bahati mbaya, kina mama na kina baba tumekuwa na taratibu moja. Ukiweka mkono hivi, ukishika hivi, unajua hapa nimeshika 1000, hapa 2000, hapa 3000, na ninataka nimpe shilingi 5000. Nikifanya chap, hiyo hiyo ndio inayotoka. Sasa hiyo tayari hapo hujakaa kupanga bajeti. Bwana asifiwe. Hiyo sio bajeti. Bajeti inapangwa na watu wawili. Tumedhamiria kwamba wiki hii tunatamani tufanye hichi, na fedha tayari imepatikana. Mama umeleta, baba nimeleta, tayari tunaweka pale mezani. Tunakaa mezani kwamba tunataka tuanzie hapa tumalizie hapa, na tunapokaa kupanga hivyo, tayari tunaanza mchakato wa kuingia katika hatua ya kuingia kwenye kununua hivi vitu. Ndio maana halisi sasa ya bajeti. Lakini tukashindwa kufanya hivyo. Nikiwa nacho nitatoa, nisipokuwa nacho. Lakini unapopanga bajeti, jambo lingine, panga bajeti lakini uweke balansi. Kwa nini unaweka balansi? Sikiliza vizuri. Kuna magonjwa haya hayapigi hodi. Kuna wageni hawa wanakuja. Kwa hiyo weka balansi, hii itakusaidia. Kwa sababu wanapokuja unajua, hebu ngoja kwanza niangalie pale kile tulichoweka pale, nichukue kidogo, nitatue changamoto hii. Bwana asifiwe. Usipange bajeti ukashindwa kuelewa haya. Kwa jambo la kwanza zingatia, ni lazima upange bajeti. Mpange bajeti. Bajeti haipangwi na mtu mmoja. Bajeti inapangwa baina ya watu wawili, baba pamoja na mama. Hata kupeleka watoto shule ni lazima tukae tuweke hii bajeti. Hichi kiasi kitaenda shuleni, hichi kiasi mama utaenda sokoni, hichi kiasi kitaenda kwenye maendeleo ya familia, lakini hichi kiasi weka kama balance ya ndani itakayotusaidia, kwa sababu magonjwa yaweza yakatokea, lolote laweza likatokea, hii balance yaweza ikatusaidia. Na tukashindwa kufanya hivyo, tayari tunafeli sehemu fulani hivi. Kwa nini nakuambia hivyo? Ni kwa sababu lolote laweza likatokea na ukaanza kurudi kufikiria kwamba mbona hili hatujaliweka kwenye budget. Yaani kwa maana nyingine ni hivi kwamba linaweza likatokea, inawezekana ugonjwa ukatokea ukasema kwenye bajeti yetu hatuna habari ya matibabu. Na wakati magonjwa yakija hayapigi hodi. Na wakati mwingine umekaa unashangaa mgeni amekuja. Bwana asifiwe. Kwa zingatia, itakusaidia. Lakini jambo lingine, usinunue kitu ambacho hakipo kwenye bajeti. Usinunue. Ikiwa tumepanga kwamba sasa tunaenda kununulia watoto nguo, kununua nguo za mama ama za baba, ndio iingie kwenye bajeti. Lakini ikiwa hatujapanga hivyo, usikurupuke ukaona tu inawezekana ili shati ni zuri, ngoja niende nikachukue hela kidogo pale niweke ninunue. Inawezekana pia hili gauni ni zuri, ngoja sikiliza nikwambie, ikiwa haipo kwenye bajeti achana nayo. Utakuwa unavuruga nini? Bajeti. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ni changamoto kidogo. Wakati mwingine tumeumbiwa kutamani. Bajeti tumekaa tukapanga, tukaweka ratiba vizuri kwamba tutatembea katika njia hii, na ndani ya mwaka huu mpaka mwezi wa 6 inawezekana tumepanga kwamba tukanunue kiwanja, na hivyo tunaanza kukusanya, kutengeneza mazingira hayo ili tufanye hilo zoezi. Lakini sasa ikaonekana tu kuna mtu amepita pale nyumbani, amepita amebeba nguo, anauza, inawezekana vitenge, inawezekana pia amepita amebeba mashuka, anauza mashuka. Sasa kwa haraka ukafikiria sasa pale ndani kuna shuka moja. Ukakimbia kwenye bajeti ukachukua shilingi 25,000 ukaenda kwa ajili ya kununua shuka. Elewa tu tayari Hapo umeshaharibu bajeti. Na jambo lingine, kwa sababu umeharibu bajeti, unaanza kutengeneza kitu kinachoitwa kutoelewana ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Yaani maana nyingine, unatengeneza kitu ambacho kinaitwa kutoaminiana. Yaani pale ambapo hela ilikuwa inakaa, sasa ukija ikihesabiwa haijatimia vizuri, tunauliza shilingi 25,000 iko wapi? Unasema nilinunulia shuka. Wakati mwingine ukija huikuti ile hela pale, imehamishwa. Sasa unaanza kusema, sasa mbona umehamisha tena ile hela? Tayari ndoa sasa inaanza kuwa na shida hapo. Nimehamisha baada ya kuona kwamba imeanza kupungua. Kwa nini? Ina maana huniamini, ina maana huoni hicho ulichokinunua. Tayari ni shida hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Na mwanaume anaweza akasema ni kweli ninaona umenunua ni shuka, ni kweli umechukua, ni kweli umenunua ninaliona, lakini halikuwa kwenye nini? Bajeti. Haikuwa hivyo. Ungepaswa tukae tena tuongee maswala ya kununua, maswala ya kununua mashuka huenda na mapazia na nini. Lakini kama umekurupuka ukaenda ukanunua ukachukua kwenye bajeti ukanunua, tayari umekosea. Na hivyo tayari hapo uaminifu umefanyaje? Umeisha. Uaminifu umeisha. Sio kwamba umeiba, sio kwamba umehesabia mfukoni, sio kwamba umefanyaje, sio kwamba mama umehesabia kwenye pochi. Ni kwa sababu ulitanguliza tamaa. Na umetanguliza tamaa kwa fikra zako kwamba mume wangu akija atafurahia nilivyotandika kitanda vizuri, atafurahia. Lakini haikuwa hivyo. Na yeye anatembea kwa hii bajeti ambayo tumekaa baina ya watu hawa wawili. Hasa ukashindwa kulizingatia vizuri, tayari wewe unaona kwamba nimetengeneza, kumbe hujatengeneza, umeharibu. Jamani, Bwana asifiwe. Umeharibu. Kwa nini unaharibu sasa? Kwa nini unaharibu? Jambo la kwanza, punguza tamaa. Ili tutembee katika njia iliyo sahihi, punguza nini? Punguza tamaa. Na unapopunguza tamaa, utakaa vizuri, bajeti itaenda vizuri. Na unapoweka bajeti, hakikisha unaweka na maendeleo. Unaweka na maendeleo. Usije ukaweka bajeti ya chakula tu kila mwezi, wewe chakula tu kila mwezi, wewe chakula tu, mwezi unaofuatia mavazi, mavazi, maendeleo hakuna. Weka na maendeleo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio, unapoweka na maendeleo tayari hii bajeti ina nguvu. Maana mama anawaza kwamba mwaka huu tutanunua kiwanja. Kwa hiyo naye anakuwa na nguvu. Mwaka huu tutanunua, tutajenga, anakuwa na nguvu. Mwaka huu tutatembea. Na wakati huo naye anakaa anasema, tushafanikiwa kununua kiwanja, tushafanikiwa kujenga, hebu turudi tena tukae tuweke bajeti kwamba hivi tutembee katika dira gani, tutembee katika njia gani. Mnaleta wazo kwamba mwaka huu tuweke bajeti kwa sababu tunataka tuwapeleke watoto wote shule za private. Sasa tuanze kutafuta shule. Shule hii inafaa, tutaimudu? Ndio. Tukae mezani tuweke bajeti. Tunaweka bajeti, bajeti inakaa vizuri na bajeti tunaiombea. Mungu anaibariki bajeti, maana inatengenezwa kwa njia ya upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nipende kukualika nyumbani, anza kuweka bajeti, itakusaidia. Itaondoa mtafaruko wa kutoaminiana pale ndani. Lakini sio hivyo tu, itakusaidia zaidi kuona kile unachokifanya. Haleluya. Kile unachokifanya. Na hakuna mwenye furaha, hakuna ambaye hana furaha akiona kwamba nilikuwa nimedhamiria kununua kiwanja na kiona kiwanja. Nilikuwa nimedhamiria kufanya kujenga na iona nyumba. Hiyo ndio fahari ya budget. Lakini ukashindwa kufanya hivyo, utaanza kusema mimi hata sijui hela zinaenda wapi. Sijui. Kuna sehemu unakosea. Panga bajeti na mme wako. Bwana asifiwe sana. Nikukaribishe katika somo la kesho. Somo zuri, mawasiliano. Mawasiliano. Hili somo litagusagusa kidogo.
Usipange kukosa, mwalike na jirani, tusimame tuweze kuomba. Baba, tufundishe namna ya kukaa pamoja, tufundishe namna ya kupanga bajeti, tufundishe namna ya kutembea katika upendo, tufundishe namna ya kuvuta pamoja kama wanafamilia, tufundishe namna ya kuheshimiana, ya kuaminiana katika ndoa, tukatembee katika njia zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kualika katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha watoto ambacho kiko mbele yetu. Nipende kualika wote tusimame kwa ajili ya ombi ili tuanze kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu mbinguni.